Tangu nimeanza kuyafanya haya, ninaona misukosuko na majaribu kila wakati. Labda sio mapenzi ya Mungu. Watu wengi wamekuwa wakiwaza na kufikiri hayo na wakinishirikisha katika misingi hiyo. Acha nikupatie tena scenario ile ile ya Mathayo 14 kuanzia mstari wa 22 na wa 28. Nikuulize swali. Mstari wa 22 Yesu alisema akawalazimisha kwenda ng'ambo ya pili. Kwa ni mapenzi ya Yesu waende ng'ambo ya pili. Lakini Petro aliposema nataka nitembee juu ya maji, pia yalikuwa ni mapenzi ya Mungu kwa sababu alipotaka kuzama Yesu hakufurahia. Sasa angalia, ule upepo ambao ulikuwa ukipiga kile chombo ulianza saa ngapi na ukaisha saa ngapi? Ulianza kipindi hata kabla Petro hajamwomba Yesu kutembea, yaani kipindi ambapo Yesu amewaagiza kwa mapenzi yake, upepo ulikuwepo. Lakini pia hata Petro alivyokuwa anaanza kutembea, kipindi Petro kaamua mwenyewe kumwambia Yesu nitembee kwa mapenzi yake na Yesu akaruhusu, bado upepo ulikuwepo. Upepo ulikuwepo nyakati zote, wakati Yesu kawaagiza na wakati Petro kajiagiza kwa kumwomba Yesu atembee juu ya maji. Nini maana yake? Majaribu hayapaswi kuwa kigezo cha kurule out kwamba ni ya mapenzi ya Mungu ama si mapenzi ya Mungu, kwa sababu chochote kilicho karibu na Mungu huwa kinavutia mashambulizi. Sikia nikwambie, hata huyo inawezekana ni mapenzi ya Mungu, haijalishi kuna migogoro, vita wala kila aina ya matatizo. Majaribu yanaweza yakaja, majaribu yanaweza yakaja, lakini hayamaanishi kwamba hayo sio mapenzi ya Mungu. Aliyoagiza Mungu yalikuwa na majaribu na aliyoomba Petro yalikuwa na majaribu. Kwa hivyo usije ukaacha kwa kusema kwamba kwa kuwa yanapitia majaribu yamkini si mapenzi ya Mungu. Hapana, yote yanapitia majaribu. Majaribu yapo na utashinda katika jina la Yesu.